Shaka karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi za KTN leo wikendi, ambapo Rais William Ruto amekariri msimamo wake mkali dhidi ya mahakama akisema mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu utaendelea liwe liwalo. Rais aliyekuwa katika ziara ya ujenzi wa makazi ya bei nafuu katika kaunti ya Uasin Gishu amesema kwamba ni jukumu lake kuwatimizia Wakenya ahadi za maendeleo kama ilivyoorodheshwa kwenye manifesto ya Kenya Kwanza. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Wakizungumza kwenye ibada ya Jumapili mjini Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, rais alisema kwamba mipango ya maendeleo na miradi haitakwamishwa na ufisadi mahakamani.
People who want Kenya to be status quo, the beneficiaries of what is going on, or is not going to be damaged by corruption. We are going to be firm, we are going to be clear, we are going to be decisive. Because for far too long, Kenya has been held hostage by incompetence, vested interests, and corruption.
And if I may speak, Your Excellency, to Her Lordship, the Chief Justice, I've heard her in more than one occasion telling us that if we have issues with judicial officers, we know where to take them. Yes, Madam Chief Justice, we know where to take those issues. But I want to ask you, Madam Chief Justice, as the head of the third arm of government, you have hundreds of petitions, memoranda, and complaints today before JSC. You have done nothing as JSC to deal with those memoranda, petitions, and complaints against judicial officers.
Sema tupigane na judiciary, amesema tupigane na wakora. Mimi sijui wale wanapiga kelele wanapiga kelele kwa nini? Wanapiga kelele kwa sababu wanajua hao ndio wakora. And that is not intimidation. Watu wasituambie ati we are intimidating the judiciary. We are just being fair and critical, just like anybody else is criticized.
Rais alisema kwamba maendeleo ya taifa yamerudishwa nyuma na watu wenye nyoyo telezi na njama fiche.
We are going to deal firmly with vested interests and impunity. And we are going to deal decisively with corruption in whatever shade, in whichever institution. So nobody should threaten us. Nobody should blackmail Kenya anymore. We want to move the country forward, and we are going to ensure that Kenya moves forward.
Wakati Uhuru Kenyatta alikataa kuappoint the six judges, hatukuona LSK wakifanya maandamano. Your Excellency, you are the president. Ulisimama Kasarani and you appointed the six judges. Your Excellency, wakati ulipea judiciary 3 billion, we never saw LSK wakiita press conference kushukuru wewe. Your Excellency, we want to call out LSK. Avoid your hypocrisy na nyinyi pia msaidie serikali.
Yayo yayo yakatoka kwa naibu wake Rigathi Gachagua.
Tungetaka kumuuliza Her Ladyship Chief Justice aambie Wakenya how many complaints have been filed against judicial officers, how many she has dealt with, and what is the timeline to conclude those petitions. It's important.
Na tukisikia mambo ya judiciary, mimi si wakili, lakini sielewi ni nani huyu anapinga affordable housing. Juzi ulipokuja tumekuwa na mkutano kubwa sana na wafanyikazi wa county, mambo ya uptake. Tayari wako tayari kujiingiza kwa boma langu. Tumewafundisha jinsi ya kuown nyumba. Tayari hiyo nyumba ishaenda kabla haijajengwa.
Rais alifungua eneo la kina mama na vyumba vya watoto katika hospitali ya rufaa ya Iten. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.